بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Asbabu Ziyadati al-Iman wa Nuqsanihi, na darsa iliyomalizika tulifika katika ukurasa nambari 12 baada ya kuzileta shekhe an-nusus, dalili ambazo zilizokuja katika Qur'ani na katika Sunna. Kisha akasema fahadhihi an-nusus al-madhkura, basi dalili hizi ambazo zilizokuwa zimetajwa, fiha, ndani yake, bayanu manzilati ilmi, ni ubainifu, kuna ubainifu wa ile nafasi na daraja ya elimu, wa makanatihi, na ile nafasi yake, wa idhami sha'nihi, na ukubwa wa jambo lake. Kwa maana jambo la kutafuta elimu ni jambo ambalo lilikuwa kubwa, si jambo ambalo la kufanyiwa maskhara. Kwa maana ukubwa wake umefikia pahala ambapo alipokuwa pakubwa sana. Anasema wa ahamiyatuhu, na ule umuhimu wake, wama yatarattabu alayhi min atharin hamidatin, na yale ambayo yalikuwa yamepangilizika juu yake, min atharin hamidatin, kutokana na athari ambazo zilizokuwa ni nzuri, wa khisalin karima, na mambo ambayo yalikuwa karimu, mambo ambayo yalikuwa mazuri, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Wama yantuju anhu min khudu'i, na yale ambayo panapatikana natija kutokana na jambo hilo la elimu, min khudu'in, kutokana na unyenyekevu katika jambo la kunyenyekea. Kwa maana mtu akiwa amesoma basi elimu inamfanya awe ni mnyenyekevu. Wa inqiyadi li shar'i llahi, na kutokana na kufuata sheria ya Allah. Kwa maana mtu akiwa ni mwenye kusoma na akafungamana na elimu, anakuwa ni mnyenyekevu na anakuwa ni mwenye kuifuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idhan, na pia kunapatikana jambo la kukiri, kukiri kwake yeye kunakuwa ni kwenye kupatikana. Wa imtithali li amrihi, na kutekeleza amri yake pia inakuwa ni jambo ambalo lilokuwa lenye kupatikana. Falalimu, basi mwenye elimu, arafa rabbahu, hutambua kumtambua Mola wake, Mwenye elimu hutambua kumtambua Mola wake subhanahu wa ta'ala, wa arafa nabiyahu, na vile vile humtambua kumtambua mtume wake, wa arafa awamir Allahi, na hutambua kutambua amri za Allah, wa hududahu, na ile mipaka yake. Kwa maana mwenye kusoma huwa anafahamu kufahamu amri za Allah na akawa ni mwenye kuzitekeleza, na anafahamu kufahamu mipaka ya Allah, na anakuwa ni mwenye kujichunga asije akaikiuka mipaka hiyo. Wamayaza baina ma yuhibbuhu Allah, na anakuwa ni mwenye kupambanua, kwa maana wamayaza, na huwa anapambanua baina ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, baina yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyapenda, wa yardahu, na anayoyaridhia. Kwa maana mwenye elimu huwa anapambanua baina yale ambayo Allah huwa anayapenda na anayoridhia, wa baina ma yakrahuhu, na baina yale ambayo anayoyachukia, wa yabahu, na anayoyakataa. Kwa maana yale ambayo Allah alikuwa ameyakataa, basi mwenye elimu huwa anafahamu kwamba jambo hili Allah amelikataa, jambo hili Allah analichukia, jambo hili nikilifanya linamkera Allah jalla jalaluhu. Fahuwa ya'malu bi amri Allah, basi yeye huwa anafanya kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fima yati wa yadhar, katika yale ambayo anayafanya na anayaacha. Kwa maana anaacha, anafanya kwa amri ya Allah, anayaendea kwa amri ya Allah, wa yadhar, na vile vile anaacha kwa amri ya Allah vile vile, kwa maana anajua hapa kuna katazo la Allah subhanahu wa ta'ala, basi huwa anafanya nini? Anaacha. Anasema hadha, haya, in wufiqa lil'amali, ikiwa watawafikishwa kwa ajili ya kufanyia kazi, bima alima, kwa kile ambacho alichokuwa yeye amekwisha kukisoma. Sema hadha, haya, in wufiqa, ikiwa amewafikishwa huyu mja lila amali, kufanyia kazi, bima alima, kwa kile ambacho yeye alikuwa amekwisha kusoma. Wa illa, na kama si hivyo, fa ilmuhu wabalun alayhi, basi kama si hivyo elimu yake inakuwa ni maangamizi juu yake. Yani kule kusoma kwake kunakuwa ni maangamizi juu yake, ikiwa hakuwa ni mwenye kufanyia kazi ile elimu. Amesoma lakini yeye na matendo yuko mbali nayo, haswali, hajikurubishi kwa Allah kwa kufanyia kazi ile elimu ambayo alikuwa yuko nayo, basi huyu inakuwa elimu ni maangamizi. Qala al-Ajurri, amesema al-Imam al-Ajurri fi muqaddimati kitabihi, katika utangulizi wa kitabu chake akasema kinachoitwa Akhlaqul Ulamai, tabia za wanachuoni. Akasema hivi: inna Allaha azza wa jalla, kwa hakika Allah azza wa jalla mshindi na alitukuka, wataqaddasat asma'uhu, na akatakasika majina yake, akatukuka majina yake. Ikhtassa min khalqihi, Allah amehusisha katika viumbe wake, man ahabba, wale ambao walikuwa wamewapenda, fahadahum liliman, basi akawaongoza katika imani, kwa maana akawaongoza katika jambo la kuwa na imani. Thumma ikhtassa min sairi almu'minin, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha baki ya waumini, man ahabba, wale ambao wanawapenda, fatafaddala alaihim, basi akafanini, akawafadhilisha hao juu yao. Fa'allamahumul kitaba wal hikma, Allah akawafundisha hao kitabu, kuifahamu Qur'an, wal hikmata, na kufahamu hikma, kwa maana sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wafaqahu, wasema wafaqahahum fi din, Na akawapa elimu ya dini, kwa maana akawapa utambuzi wa dini. Waallamahum at-ta'wil, na akawafundisha at-ta'wil, akawafundisha nini? Ta'wil, kwa maana akawapa elimu wakawa ni wenye kujua. Kwa hiyo mtu akiwa anaongozwa anapenda mambo ya kheri, anapenda masala ya dini, anapenda kusoma, elewe kwamba mja huyo amewafikishwa na Allah. Na yule ambaye alikuwa yeye ameacha jambo la kusoma, hana habari na kusoma, basi kuna maangamizi juu yake. Wafadhalahum ala sairi almu'minin, na Allah akawafadhilisha hao juu ya baki ya waumini. Kadhalika nasema na hayo fi kulli zamanin wa awanin, ni katika kila zama na katika kila vipindi. Kila zama zikija mbele, basi kuna watu Allah anawateua wanakuwa na ihtimamu ya kusoma dini, kisha wanafanyia kazi ile dini na wanasomesha wenzi wao. Na katika kila kipindi Allah huwateua waja wake. Sasa kuwa wewe miongoni mwa wale ambao walikuwa wameteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe katika wale ambao walikuwa mbali na uteuzi huo. Rafa'ahum bil ilmi, Allah akawanyanyua hao kwa elimu, kwa maana akawapandisha daraja kwa elimu. Wazayyanahum bil hilmi, na akawapamba kwa upole watu wenye elimu, na wakawa wamefungamana kisawasawa katika ile elimu. Wao huwa wanafanya nini? Huwa wanajitahidi katika upande wa kushikamana na yale ambayo elimu inahukumia, kwa maana ule upole unapatikana kwa mtu kufungamana kisawasawa na elimu na hujitahidi yeye kubwa amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, na yeyote ambaye mwenye kumridhisha Allah basi huwa sifa hizi za upole zinapatikana pahala pa kufanya upole. Na pahala ambapo palipokuwa sio pa kufanya upole, labda kuna kosa mtu amelifanya la kumwasi Allah, basi wanakuwa watu wenye elimu wanakuwa ni wakali katika jambo hilo. Ndivyo ambavyo Muislamu anatakana kwamba awe. Ukiwasoma masahaba sira zao utawakuta wako katika upande huo, amalullaha biqulubihim wa amalu nasa biabdanihim, waliamiliana na Allah kwa nini? Kwa nyoyo zao. Nyoyo walimkabidhi Allah, wakawa wao wamemtakasia Allah nyoyo. Wa amalu nasa biabdanihim, katika baadhi ya lafdhi waasharu nasa biabdanihim, na wakaishi na watu wakachanganyika na watu kwa kutumia nini? Kutumia viwiliwili vyao. Ndio maana unamkuta sahaba anaishi na wenzake, lakini akitokezea katika wale wenzake anafanya jambo ambalo limemkera Allah, likamkera mtume wa Allah, basi huwa anataka ruhusa wamuondoshe kichwa, kwa sababu wao hawapo kwamba nyoyo kwa kabidhi viumbe, nyoyo wamemkabidhi Allah, wanachunga sheria ya Allah. Na ndivyo Muislamu ambavyo anavyotakana awe. Na mtu akiwa katika hali kama hiyo atakuwa na mapenzi kwa ndugu zake wa Waislamu, mapenzi yake atakuwa ni ya kweli, hayana mudahana, manake atakuwa anampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mtu amefanya uzinifu akesha pakapatikana mtu akawa anamtetea. Hayo si mapenzi ya kweli, sijui umefahamu. Hayo sio mapenzi ya kweli. Au mtu amefanya liwati akesha akapatikana mtu anamtetea, au mtu amefanya shirki kisha akapatikana mtu akawa anatetea. Hayo sio mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli maanake mtu kumtoa katika ule uzinifu ukamweka katika njia iliyo sawa. Mapenzi ya kweli yapo, mtu kumtoa katika vile vitendo vyake vya liwati ukamweka katika njia iliyo sawa, mtu kumtoa katika ushirikina aliokuwa nao ukamweka katika njia iliyo sawa, mtu kumtoa katika yale maovu ambayo alikuwa nayo ukamweka katika njia ambayo ilikuwa ya sawa. Na hivi ndivyo ambavyo Uislamu unavyomtaka kila Muislamu awe katika upande huo. Kwa hiyo kwa ajili hiyo maanake wewe unatakana uwe ni haris, mlinzi wa kuilinda sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuisimamia sheria ya Allah ukiwa nyumbani, ukiwa katika kazi, ukiwa katika jamii, katika mitaa, wewe unatakana uisimamie sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala Na uwe katika hali hiyo. Bihim, kwa sababu ya hao watu wenye elimu, yu'rafu alhalalu min alharam, kutambulika na kujulikana halali kutokana na haramu. Walhaqu min albatil, na hujulikana haki kutokana na batil. Wadharu min annafi, na inajulikana jambo lenye madhara kutokana na jambo lenye manufaa. Walhasanu min alqabih, na hujulikana jambo ambalo lilikuwa zuri kutokana na jambo lilokuwa baya. Fadluhum adhimun, fadhila zao watu wenye kutafuta elimu ni kubwa mno, hazina mfano wake. Wa khairuhum jazilun, khairi zao ni kubwa mno. Warathatul anbiya, wao ni warithi wa mitume, wao ni warithi wa mitume. Alulama warathatul anbiya, kama ilivyokuja katika hadithi, wanawachuoni wenye elimu ni warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama inma warathu alilma, hakika manabii hawajarithisha dinari wala dirham, kwa hakika wamerithisha elimu. Faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafir, kwa hakika mtu ambaye atakuwa amechukua hiyo elimu basi atakuwa amechukua sehemu kubwa kabisa. Kwa hiyo wao ndio warithi wa nini? Wa mitume. Wanarithi nini? Wanarithi elimu. Wa qurratu aini awliya, na vile vile ni kitulizo cha jicho cha wale mawalii, kwa maana mawalii wa Allah vipenzi wao huwa wanapata utulivu kwa kufungamana na elimu na kadhalika kufungamana na watu wenye elimu. Alhitanu, samaki, fil bihar, katika bahari. Alhitan fil bihar, samaki katika bahari. Lahum, hao kwa hao wanachuoni, tastaghfiru, wanaomba msamaha, kwa maana samaki ndani ya bahari wanawaombea msamaha watu wenye kufungamana na elimu, wenye kutafuta elimu na wakawa wameshikamana na elimu, huwa wanaombea msamaha. Msamaha wa Allah unapatikana kwa watu ambao wenye kufungamana na nini? Na elimu. Kwa hiyo wewe umetoka mguu mosi mguu pili mpaka katika sehemu ambayo ya kwenda kutafuta elimu, basi wewe unakuwa unapata msamaha wa Allah, nasamehewa, kwa maana kuna viumbe wengi sana, sio samaki tu, bali kila kiumbe kinakuombea msamaha. Wal malaikatu bi ajnihatiha lahum takhdau, na vile vile malaika kwa mbawa zao kwa ajili hao wenye elimu wao huziweka chini kuinamisha mbawa zao na kuridhia kwa kile ambacho yule mwenye elimu anachokitafuta na anachokifanya. Wal ulamau fil qiyama, na wanachuoni fil qiyamati, siku ya kiyama, baada al anbiyai tashfa'u, na wanachuoni siku ya kiyama baada ya mitume wataombea. Manake wanachuoni siku ya kiyama watafanya nini? Wataombea. Kuombea nani? Kuombea watu ambao walikuwa wapo katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri, kwa maana atakuwa ni wenye kuombea. Majalisuhum tufidu alhikma, majlisi zao hawa wanachuoni zinafidisha hikma, kwa maana ni zenye kufanya nini? Zenye kutoa faida. Wewe ukihudhuria katika majlisi za elimu basi unaondoka na faida, na miongoni mwa faida ambazo mtu unazoondoka nazo ukihudhuria tu, basi kuna malaika ambao wanafanya nini? Wanakuombea msamaha na wanakuombea rehma wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuhudhuria katika majlisi hizo. Na hata ikiwa mtu amekuja yeye si katika watu ambao wenye kutafuta elimu, labda akahudhuria katika majlisi ya elimu, basi malaika anasema huyu si katika wao. Allah anasema hawakai na mtu wa sampuli kama hiyo isipokuwa anakuwa miongoni mwao, maana sio muovu mtu huyo. Yani majlisi ya watu hao hakai ndani yao mtu muovu, sijui umefahamu. Kwa hiyo maana yake anokaa anakuwa ni mwema, na hata kama alikuwa muovu basi anabadilika, kwa sababu ni majlisi ambazo ndani yake zinahudhuriwa na malaika. Wa bi'amalihim yanzajiru ahlul ghafla, na kwa matendo yao watu wenye elimu wanagombeka na wanakatazika. Nani? Wale watu ambao walikuwa wameghafilika, wanagombezeka.
Yaani wewe ukimwona mtu ambaye alifungamana na elimu, mara amekaa msikitini, baada ya kukaa msikitini akaenda zake kutia udhu, alipotoka kutia udhu akachukua akaswali rakaa mbili, mara baada ya kuswali rakaa mbili kavuta msahafu anasoma, mara akachoka kusoma msahafu kavuta kitabu anatalii. Simefahamu? Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa ameghafilika anagombezeka. Na ikiwa kwamba kuna mtu amesubiana na wewe akesha yeye akawa na ghafla, basi akikuona tu ana nini, anashajihika, sema da, kumbe mimi ninacheza, mimi kumbe natakana nisome, mimi natakana kwamba nipambane, niwe na elimu, nifikie manzila ambayo ilikuwa juu kabisa. Ndivyo ambavyo ilivyo. Maanake wewe hata ukiwasikiliza wale wanachuoni maulama, ukiwasikiliza basi unaingia mshaja, yani kwamba unashajika, unasema na wewe usome. Kama al-Imam Shabi, al-Imam Shabi aliwaona watu wanazozana, hawa wamesema hivi, wale wamesema vile, wale kule wamesema vile, akasema sasa umefika wakati wa Shabi kusoma ili kujua haki iko wapi, kwa sababu haki siku zote inakuwa hii moja, alhaqu la yataaddad, alhaqu wahid la yataaddad, haki ni moja, haziwi nyingi. Lakini huyu mara akamsikia akasema hivi, yule mwingine akamsikia akasema hivi, mwingine akamsikia akasema vile. Sasa iko wapi haki? Haki inakuwa ni moja. Simefahamu? Sasa utaijuaje haki wakati kwamba wewe hujafungamana na misingi ya elimu? Huwezi kujua haki. Unaweza kusema huyu kwa sababu ana fasaha sana, haki itakuwa iko kwake, kumbe hakuna haki kwake, kuna batil. Simefahamu? Katika lile kuna batil, kwa sababu fasaha tu ndio kuroga wewe. Sijui tunaelewana? Kwa sababu unajua kwamba huyu bana ana fasaha kuongea, kwa hiyo hii fasaha ndiyo ambayo ilikuwa inawaroga watu wengi sana. Lakini sasa elimu na haki, unajua kwamba katika hili haki iko sehemu fulani. Sasa utajuaje na hali ya kwa wewe si mtu ambaye mwenye kujishughulisha na elimu, bali kwa fasaha ya mtu ndio inakupelekea wewe, mtu anaogolea maji yakao unapiga kofi, jamaa hodari, mashaallah mashaallah, watu kulampiga kistima na nini, lakini kwamba wewe umerogeka. Sijui umefahamu? Wewe umerogeka. Watu ambao wenye elimu wanajua kwamba hili hapa si la sawa, hili hapa ni jambo ambalo lilikuwa haliko sawa katika misingi ya elimu. Lakini utajuaje? Ina maana urudi katika misingi ya kusoma, ndiyo utaweza kubainikiwa na hayo. Bila hivyo inakuwa ni jambo ambalo lilokuwa siku zote litakuwa linafichikana kwa wewe. Alhaqu yu'rafu bil adilla, haki inajulikana kwa nini? Kwa dalili. Wala yu'rafu alhaqu birrijal, wala haki haijulikani kwa watu kwamba labda mtu ameongea ana fasaha ndio ikajulikana haki. La, haki haijulikani hivyo. Sijui umefahamu? Haki inajulikana kwa dalili, kwa mtu kusoma akajua kwamba hii ndiyo haki katika masala haya, huyu amepatia na huyu amekosea. Hata ikiwa kwamba labda tuchukulie alokuwa amekosea ni mtu wa sunna, akesha mtu wa bid'a ndo kapatia, tutasema kwamba mtu wa bid'a katika hili amepatia na mtu wa sunna katika hili amefanya nini? Amekosea. Sijui umefahamu? Kwa sababu inawezekana hilo likatokezea, na ndio maana Ibilisi alipokuja akampa Abu Huraira hadithi ile Ayatul Kursi, akamwambiaje? Akamwambia sadakaka wa huwa kadhubun, yani amekwambia kweli, alikwambia ni kweli, lakini mwenyewe ni nani? Mwongo. Sijui umefahamu? Kwa hiyo maana yake kwamba utasema kwamba hili alilozungumza ni la kweli, lakini mwenyewe ni mtu wa bid'a. Sijui umefahamu? Hili alilozungumza ni la kweli, lakini mwenyewe mtu wa bid'a. Sababu haki wanasema wanachuoni, alhaqu yuqbalu min kulli man takallam bi, au alhaqu yuqbalu min kulli man jaa bihi, haki inakubalika kutoka kwa yote ambaye atakaye kuja nayo. Ndivyo ambavyo sheria inavyotaka. Sasa watu wanatakana wasome. Ukimsoma al-Imam al-Wadi'i Sheikh Muqbil ametoka Yemen, amekwenda zake Saudia, ameenda kufanya kazi. Lengo lake ameenda kufanya kazi, lakini Allah akampa hidayah. Akampa nini hidayah? Lengo la kutoka kwake Yemen kwenda Saudia kufanya nini? Kazi. Lakini alipofika kule sasa ikabidi kwamba nafsi yake ibadilike, aanze kusoma. Akajiunga na kulia, akasoma mpaka akafikia majisteri. Baadaye akarudi nyumbani sasa kwenda kulingania. Na akafungua kisikiti chake. Kisikiti chao kilikuwa kidogo tu. Baadaye Allah akatia baraka, msikiti ukaanza kutengenezwa kwa mkubwa mpaka kwa markazi kubwa. Na kwa sababu ya ikhlasi yake ambayo alikuwa yuko nayo katika elimu, basi Humpati katika ulimwengu huu, huendi katika kona ya dunia isipokuwa utampata mwanafunzi wa Sheikh Muqbil, kutokana na ile hali ambayo ilikuwa imesimama kwake. Kwa hiyo utafahamu kwamba hii ni haki kwa wewe kusoma na kuweza kukaa katika misingi iliyokuwa sawa, na kwa sababu ulimwengu sasa hivi una udanganyifu mwingi. Naam, hum afdalu min al-ubad, hawa watu wenye elimu ndio bora kuliko nani? Kuliko waja. Wa a'la darajatan min az-zuhad, na hao daraja yao ni kubwa mno kuliko nani? Kuliko wale az-zuhad, watu ambao wenye kuipa nyongo dunia, wao wakawa ni watu wa ibada. Tushawahi kuitaja kisa ambacho anakisimulia Ibn Nasr katika tabakati yake. Ibn Nasr anasimulia kisa kwamba Ibilisi aliulizwa na wafuasi wake alaihim la'natu min Allah, aliulizwa kwa nini wewe anapokufa alim huwa unafurahi sana kuliko akifa mtu ambaye alikuwa nani, kuliko akifa mtu ambaye mwenye kufanya ibada. Yaani unakuwa unafurahi lakini si sana kama akifa mtu ambaye mwenye kuwa na elimu. Akaambia intaliqu bi, tuondokeni, ondokeni pamoja na mimi, twendeni. Wakaondoka wakaenda mpaka kwa mtu ambaye anafanya ibada. Kufika kule walipofika kule yule ibilisi akamuuliza yule ambaye anafanya ibada, wamemkuta anafanya ibada, alipomaliza akamuuliza, akamwambia hivi inawezekana kweli Allah kuichukua dunia yote hii akaitia katika yai? Sijui umefahamu. Kwa hiyo yule mwenye kufanya ibada akaangalia mdunia ulivyo mkubwa, akisha akaangalia na kiai, akakosa kuangalia uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaona haiwezekani, haiwezekani kabisa hilo jambo, dunia na kiai, hivyo viai vinatoka vingapi katika mdunia wote? Sijui umefahamu. Ibilisi akaelekea wale wafuasi wake akamwambia, mmeona namna alivyokuwa huyu, hakuna kitu, yani hamjui Allah huyu, kashapotea swali la mwanzo tu kashapotea. Kaambia sasa tuondokeni, hatuna haja sisi, laana zije zikashuka. Wanafahamu kwa sababu sasa wakaondoka, wakaenda mpaka kwa mtu ambaye yuko katika majlisi ya elimu. Alipomaliza kusomesha pale, wakamuuliza Ibilisi akamuuliza, hivi ni swali lile lile, hivi inawezekana dunia yote Allah kuichukua katika yaya? Akamwambia naam, jambo hilo ni jepesi mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Akamwambia innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah anapotaka jambo lake uliambia tu kun, kuwa. Umefahamu? Nakuwa na inaingia. Maana dunia yote itajikusanya, itaingia katika yai. Allah ataingiza katika yai. Sasa huyu ndo mtu mwenye elimu, anayajua masala kielimu, lakini mtu mwenye kufanya ibada siku zote atazua yeye akili yake ndo ambayo ataiongoza, hatutanguliza elimu kwa sababu hajajishughulisha na elimu. Yeye ataona kwamba mimi moyo wangu na raghba ya kufanya ibada, ndo atakuja na uzushi, atazua, ataweza kufanya ibada usiku, ataswali rakaa 100 kwa mguu mmoja, ndo anaona unyenyekevu. Hizo tano tu mbinde, yeye ataswali 100 tena kwa mguu mmoja tu ataswali. Si umefahamu? Jambo ambalo litampelekea zile za faradhi tano zimpite vile vile, na atazua maibada haya na yale ambayo hayapo kabisa katika Uislamu. Hayatuhum ghanimatun, maisha yao au hai wao ni ngawira. Manake maisha yao ni ngawira, ni neema kubwa sana. Wa mautuhum musiba, na kufa kwao hao ni msiba mkubwa sana. Akiondoka alim katika huu ulimwengu, basi elewa kwamba kuna msiba mkubwa sana umetokezea. Msiba mkubwa sana umefanya nini? Umetokezea akifa alim. Yudhakiruna alghafila, watu wenye elimu huwa wanamkumbusha yule ambaye alikuwa ameghafilika,